Mtumishi wa Mungu PASCHAL CASSIAN amerudi na kuangukia kuwalilia Watanzania waweze kumsaidia dhidi ya ile hali ya kiafya ambayo anakutana nayo kwa sasa hivi. Kwa wale ambao hawafahamu bwana, mtumishi wa Mungu PASCHAL CASSIAN ni kama miezi kadhaa anaumwa na yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Sasa mtumishi wa Mungu bwana anasumbuliwa na sumu. Inasemekana kwamba alikuwa amekunywa dawa nyingi na ikampelekea kuwa na sumu nyingi katika mwili wake. Hivyo PASCHAL CASSIAN akawa chini ya uangalizi wa madaktari. Sasa hivi karibuni bwana PASCHAL CASSIAN ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, na nitanukuu kile ambacho alikuwa amekiandika. Mtumishi anasema hivi, nanukuu: Watanzania wenzangu, naombeni mnisaidie, naomba msaada, japokuwa hapo mwanzo sikuweza kuweka wazi juu ya kile ambacho kinanisumbua. Hivyo naombeni msaada ndugu zanguni, gharama zimekuwa nyingi kweli kweli, na hii ni kutokana na kuhamishwa katika hospitali ambazo zinaaminika ndani ya Tanzania hii. Hivyo matibabu yamekuwa yako juu. Hivyo ndugu zanguni, naombeni mnisaidie. Na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba amejaribu kutumia hata dawa za mitishamba, dawa za tiba mbadala, lakini haijaweza kusaidia. Hivyo anaomba msaada wa Tanzania ambao wako na roho ama moyo wa imani waweze kumsaidia na aweze kufanyiwa matibabu. Na ikumbukwe bwana, hapo awali mtumishi wa Mungu alikuwa amepatwa na tatizo, lakini pia Watanzania waliungana na kuweza kumsaidia. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea, wengi zaidi wakasema labda PASCHAL CASSIAN kutokana anawazungumzia watumishi wa Mungu. Mimi ninachofahamu ni kwamba PASCHAL CASSIAN huwa anazungumza ukweli, yani anazungumza ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba labda Mungu ameamua kumwadhibu, hilo hatuwezi kulijibu, ila sisi tunachokifahamu ni kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na amesimamia katika kuzungumza kweli. Hivyo kikubwa ambacho Watanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla unapaswa kufanya kwa sasa hivi ni kumsaidia ili aweze kupata matibabu. Tumfurahie mtu akiwa hai, tumsaidie mtu akiwa hai, sio mpaka tuone amepatwa na umauti ndipo ambapo tunaanza kuzungumza kwamba nitachangia milioni 6 kwa ajili ya jeneza, nitatoa gunia kadhaa za vyakula katika msiba. Hiyo inakuwa haipendezi. Sote ni watoto wa Mungu na Mungu Bwana ametuagiza upendo, haijalishi mtu anafanya vitu gani, tuweze kupendana sisi kwa sisi. Je, utasema vipi unampenda Mungu usimuona ikiwa kwa jirani yako ama yule ambaye unamuona huwezi kumsaidia? Ni maombi yangu tuungane mimi na wewe tuweze kumsaidia mtumishi wa Mungu mwinjilisti PASCHAL CASSIAN aweze kusimama tena kutoka katika hali ya ugonjwa, hali ya udhaifu na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida.